Duniani tunapita tu. Mali, elimu, vyeo na madaraka havitupi uwezo wa kuishi milele. Lazima tuishi kwa wema, upendo na kusaidia watu. Tujiepushe sana na kiburi, majivuno, ubabe, ufisadi, chuki na roho mbaya, kwani hao tunaowafanyia hayo huenda ndio watakaobeba jeneza letu. Tafakari, zingatia, chukua hatua.
Mkoi TV.
Salamu alaikum ndugu wa Tanzania wenzangu. Namshukuru Mr. Mkoi na EFM Radio kwa kukubali wito wa kukutana na mimi kwa siku hii ya leo. Kwa majina mimi naitwa Husna Rashidi. Nilikuwa na kiu kubwa ya kumtafuta Mr. Mkoi au kupata kujua ninawezaje kutoa huu ujumbe kwa Watanzania wenzangu ili niweze kushare nao kuhusiana na maisha yangu ambayo nimepitia. Kwa ukaribu ukinisikiliza, kuna pahala unaweza ukacheka, kuna pahala unaweza ukalia, ukasikitika. Mimi ni mama wa watoto watatu, nimezaliwa mwaka 1974 mkoani Mwanza nikiwa na wazazi wangu wote wawili, baba yangu na mama yangu. Wao walikuwa ni makabila tofauti. Baada ya mimi kufika miaka 3 walishindwana, miwili, 76 waliachana, sababu mamangu mtu wa Moshi, babangu mtu wa Kusini, wakashindwana. Tukaanza malezi ya mzazi mmoja ambaye ni mama. Kwanza namshukuru mamangu sana, namuombea dua kila siku. Mamangu alikuwa ni mpambanaji. Mimi kama Husna nilikuwa na share kila kitu mimi na mamangu mzazi. Tayari alikuwa na watoto 9. Baada ya kuachika kwa mzee wangu, aliendelea kupata watoto na mababa tofauti. Kwa hiyo ndani yetu kuna familia ya watoto tofauti tofauti. Lakini kwa upande wangu mimi ambaye baba na mama, nimebaki mimi peke yangu. Ndugu zangu wanne wote walifariki. Nimebaki mimi peke yangu ambaye ni Husna na watoto. Sasa maisha yangu yakawa yana ukakasi mkubwa sana. Nilitamani mama au Mtanzania mwenzangu yeyote ayasikie, na pia yalikuwa yamejaa ndani ya kifua. Nikahisi yataniumiza. Nitakavyokuwa nimewaeleza Watanzania wenzangu watajifunza kitu. Mwenye kujifunza kuwa imara, kwa uvumilivu pia atakuwa nao na kila kitu. Kwa hiyo mimi ni mama mwenye watoto watatu. Kwa hiyo nipo napambana, nafanya kazi. Nimejiajiri mwenyewe kuanzia miaka hiyo. Niliolewa nikiwa na umri mdogo, miaka 16, nikapata mtoto wa kwanza na mume ambaye si vyema kumtaja kwa sababu ametangulia mbele za haki. Mwanzo nilizani ndoa ni kitu cha kumkomboa mama, lakini kwangu ikawa si sahihi, kwa sababu niliingia ndoa ambayo ilikuwa na mashaka kidogo. Na hapa penye ndoa, hapa ndo hasa lengo lilikuwa ni kuwaelimisha mabinti au wanangu au wanawake wenzangu wa Kitanzania na hata nchi jirani, kama wananisikia wataelewa Kiswahili. Swala la ndoa kwa kweli ni mahitaji, ni maombi kwa Mungu. Unaweza kupata ndoa. Wako watu wameolewa wakawa hawajui nini shida ya ndoa, na kuna watu wanaijua shida ya ndoa ikiwemo pamoja na mimi. Mimi niliolewa na kijana mwenzangu, tulikutana, tukafunga ndoa, nikazaa mtoto wa kwanza. Lakini nilikutana na kijana ambaye yeye hakuwa hodari. Nasikitika kusema kumbe mama bora hapati mume bora, na mume bora hapati mke bora. Yule alikuwa ni mtu wa kukaa, anategemea kwenda kwa ndugu, akipata chochote ndio tunakuja kula. Hii kwa sababu mimi tayari nishakuwa nimezaliwa mikoa ya kaskazini, nilikuwa najua maana ya mahitaji yangu. Niliamua kuanza kujishughulisha. Kiukweli hakuna biashara ambayo sijafanya. Nimeuza mboga mboga, nimeuza mitumba, naamka saa 10, naenda Ilala na pointi nguo, nazunguka kama machinga wa kiume. Nikarudi nikaanza kupika chakula, soko la Makumbusho linavunjwa lile stendi, napika chakula kichwani, napika Masaki, nauza juisi Kunduchi kwenye soko la samaki. Kiukweli nimefanya vitu vingi, nimepika cupcake, napeleka kwenye maduka kuanzia Saa 10 mchana mpaka saa 8 usiku napika keki, asubuhi napeleka kwenye maduka, napata riziki. Kwa sababu nilikuwa naheshimu sheria ya ndoa, nikipata ile riziki nakuja namwambia mwenzangu, bwana, nimepata hapa 25,000. Yeye akishaipata naiweka pale. Kwa hiyo nilikuwa nikipika chakula yeye haulizi umepata wapi, yeye akifika anakula, akitoka yeye akirudi kalewa. Sasa nashangaa kwamba mtu ambaye hana kitu analewa pombe anapata. Sasa sisi walevi huwa tunapeana. Kwa hiyo mimi kwa kuwa sio mlevi nikaona labda ni sawa. Kwa hiyo niliendelea kuteseka kwa namna hiyo. Nimeishi ndani ya ndoa miaka 10 na kitu, lakini sikuwahi kupata hata doti mbili za kanga. Yaani sikujua kwamba mume anaweza akaja na kipasa ili kwamba huu mzigo mke wangu, mchele huu, nguo ya kuvaa hii. Ukiona nimevaa ni mimi, kuanzia kadi ya kliniki, kuanzia mimba ina mwezi mmoja kliniki ni mimi, mpaka bajeti ya kwenda kujifungua ni mimi. Yeye yupo, akirudi kalewa, hana ratiba yoyote ya maisha yanayoendelea. Nikahangaika sana, nikafanya kazi hotelini kama dishwasher, narudi saa 8 ya usiku, nikacheza michezo, nikajaliwa kununua kiwanja Kiluvya kwa bibi mmoja anaitwa Bi Hadija Maziwa. Kamiliki kiwanja, lakini baadaye kama miaka 2 kikaleta utata, nikakishughulikia kile kiwanja, ikaonekana kwamba lazima apewe mtu mmoja. Mimi nilipoona kama kina utata nikakiogopa, nikakiuza 250,000. Nikaendelea na biashara, yule bwana akatafutiwa kazi kwa wazungu. Ile kazi ndio ilianza kuleta changamoto. Alipokuwa akitoka siku ya kwanza, ya pili arudi, ya tatu arudi, hela akipata ni kulewa, hakuna chochote, ni wapeleke watoto shule. Matokeo yake tukawa tunaishi tu kama mtu na jirani yake, lakini chumba kimoja. Baadaye nilihama kwake. Nilipohama nikiwa na mimba mwezi mmoja, yeye akatafuta mwanamke ambaye alikuwa na mume anafanya kazi bima, akawa naye. Mimi nilimchukia na ule ujauzito, nikaondoka nikaenda kupanga. Wakati naumwa uchungu miezi 9, wifi zangu wakaja, nataka uende hospitali Mwananyamala urudi nyumbani kwako. Nilipojifungua nikarudi. Niliporudi, kabla sijamaliza siku 40 za kujifungua, yule bwana alitafutiwa kazi ofisi moja iko Moroko, sitopenda kuitaja vyema, ni kwa mzungu. Fanya kazi, kulikuwa na utaratibu staff wote wapelekwe hospitali kupimwa afya. Yule bwana alikwenda hospitali ya Mwananyamala na wenzake, kundi la staff wa ofisi hiyo. Alipopimwa akakutwa yeye tayari yuko positive. Kwa maana hiyo alichofanya, alikwenda kuchukua ile karatasi akakata na mkasi, akatafuta ndala ya umoja akachonga neno negative akagonga pale. Kwa sababu sina elimu kubwa, akaja ni mfuatiliaji wa afya yangu. Alipokuja, vipi sasa, nimetoka hospitali leo, ofisi nzima tumetoka hospitali kule, ile kazi nilopata mpya lazima tuchekiwe afya. Ehe, majibu niko fresh. Kaambia basi namshukuru Mungu. Wakati huo nina siku kama 28 za kujifungua. Baada ya hapo siku ya pili ya tatu yule bwana akwenda kazini. Vipi mbona uende? Kichwa kinaniuma. Kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma. Kwa hiyo kichwa kiliendelea. Kichwa kiliendelea, hakuwa amechoka kiafya, yani kitendo cha kwenda kupimwa. Moyo wake nahisi ni mwoga tu kama mimi. Hakuweza kukubali kichwa, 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 kichwa. Nikaendelea kuwa na biashara zangu. Sasa nimeshakopesha nguo na ni mzazi, siwezi kutoka. Tukawa tunaishi katika hali ya kusaidiwa na ndugu na jamaa. Kichwa kazini haendi, kichwa kichwa. Akatafuta miwani ya sunglass nyeusi. Nikiwa natoa ziwa kunyonyesha mtoto ananiangalia kwa kunivizia, nikiinua anainama. Kichwa kile kilidumu kwa muda wa miezi 2. Akawa anachukua mtu anajifunika usoni, mimi naenda kufanya masiara na utoa na urudisha. Ambia niache bwana. Sasa kwa nini ananionea aibu? Nikinyonyesha ananivizia, anachungulia, nikinyanyua uso anajificha. Imekwenda paka kama miezi 2 ilikuja gari imeandikwa DFP Cruiser. Inazunguka mtaani. Mtaani inazunguka, ikaanza kuuliza, tunauliza kwa mjumbe fulani. Ikapelekwa kwa mjumbe. Mjumbe akaulizwa, tunamtafuta mtu anaitwa, mume wangu alikuwa anaitwa Hussein. Tunatafuta kwa bwana mmoja anaitwa Hussein, ana familia na watoto wawili. Hussein, Hussein yukoje mweupe hivi? Mjumbe akaanza kupita nyumba zote zile. Mwisho akaja kwangu. Odi mama fulani, nikaitikia. Vipi mume wako anaitwa Hussein? Nikamwambia ndio. Kuna gari namtafuta nje. Basi akatoka nje, wale watu wakaja. Mimi kwa kuwa nina mtoto mchanga akaniomba, tunaomba utoke nje tuzungumze, chumba ni kimoja. Tukatoka nje, nikatoka nje na mtoto wangu na mwezi sasa, siku 30. Wakafanya mazungumzo, walikuja watu watatu. Hawa watu watatu wengine nilishaongea nao, mmoja ni dada yake Alfred nani huyu mtangazaji Masako, anaitwa Mama Miringa.
Nalishaongea naye hivi karibuni kwa kumweleza kwamba bado nipo, alifurahi sana. Na yeye amestaafu, alikuwa pale CCBRT. Na mwingine Mungu amempenda zaidi alikuwa anaitwa Suniva, naye amefariki. Hao ndio walio cheki damu yangu mimi na dereva wao, namshukuru sana kwa kunitia moyo. Wakaingia ndani wakamwambia, mbona tulikwambia wewe una mke na watoto wawili uwalete Mwananyamala hospitali kwa sababu nyewe mmeshapimwa na familia. Sijui alijibu nini. Kwa hiyo siku ya pili alivaa sunglass, tukakoga na watoto wangu. Wakati huo sijui sasa napelekwa wapi. Tukaenda Mwananyamala, tukaingia pale, tukaingia hapa upasuaji mdogo, chumba hiki CCB waliweka branch pale. Tukaingia, akaingia yeye, akatoka nje, nikaingia mimi. Unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Husna. Na miaka mingapi? Nilikuwa na miaka 26, sasa hivi nina miaka 50. 26 ndio zao la pili. Nimeshika mtoto wangu ana mwezi na siku kadhaa. Nikaambiwa huyu ni nani? Hussein. Nikaambia Hussein ni mume wangu. Amenioa nikiwa na miaka 18. 17 kuamkia 18. Okay, mna watoto wawili sawa. Sasa mama, sisi tumekuita kama ukipimwa, sisi hapa tunashikia kupima damu kujua afya za watu. Je, ukipimwa ukikutwa huko positive utafanya nini? Ni swali ambalo sikuwahi kukutana nalo. Nililijibu nilivyoona mimi. Nikasema mimi kwetu ni Arusha, mama yangu ni muuza mboga mboga sokoni, soko la Kilombero. Kwa hapa nilipo mimi ndio msaada. Ninachopata chochote kwenye biashara zangu nimsaidie mama yangu. Na watoto wengi wadogo zangu wanasoma. Kwa sababu sina msaada, sina ndugu. Kiukweli kama nikifanikiwa kujua ninaumwa, nimepata HIV, mimi nitakachofanya nitawaua hao watoto wawili na mimi nitajiua kwa sababu nitaona kama maisha yangu yamefikia mwisho. Okay, wakasema sawa. Akasema lakini ukimwi sio kufa, unaweza kuwa na ukimwi ukaishi, watu wengi wanaishi. Kaambia sawa, lakini mimi nitaona kwamba yani moyo wangu hautakubali kwa sababu mimi muoga. Kwa hiyo akasema basi kaa hapo. Wakaenda maabara wakachota damu. Kwanza kabla hawajaniambia walikwenda maabara wakachota damu yangu, wakaingiza vipimo vikubwa, yani kwa hofu, kwa sababu tayari nishapapatika. Wakapima kwa makini, wakarudisha majibu. Majibu yangu ni haya hapa.
Okay.
Sijaharibu karatasi miaka yote hii, sasa sijui inakwenda mingapi, utaangalia tarehe. Nilikuwa na miaka 27 hii.
27.
Maana mtoto wa pili nimezaa na miaka 26.
Muda.
Umeiona? Hii nilipimwa na CCBRT hii hapa.
Okay. Sawa, hapa na tarehe 15, karatasi kidogo imetoka.
Ilikuwa sijui tarehe 15 ngapi hapa.
Sawa, endelea.
Kwa hiyo nikapima nikapata jibu kwamba niko negative. Wakarudi.
Habari ndio hiyo.
Walivyorudi wakaniweka chini, wakaniambia sikia nikwambie Husna. Yuko wakati huo napimwa mimi, yuko na bwana mmoja Mpemba mfanyabiashara wa mchele, naye ana tukio kama la kwangu. Mke wake mjamzito hana. Wakataka kunielezea kwamba sikiliza nikwambie, iko inawezekana ndani ya nyumba baba na mama, mama akawa mgonjwa, baba mzima. Mama akawa mgonjwa, baba mzima, baba mzima, mama mgonjwa. Kwa hiyo vitu vinawezekana. Kiukweli ndugu Mkoi, moyo wangu haukukubali kwa umri niliokuwa nao mdogo, jambo hili mimi linanitisha sana. Nililia sana. Yaani nililia kiasi kwamba mafua yalinitoka kama mtoto wa miaka 2. Uwezo wa kuyapenga hivi nilishindwa, niliyaburuza yakakaa kwenye shavu moja hivi. Kwanza nilipopewa jibu kwamba huyu bwana ni mgonjwa, alikaa karibu yangu, nilishtuka nikataka kuanguka na mtoto akanidaka pale. Kaambia usiogope hivi, nilimuona kama amekuwa sasa kitu cha ajabu. Nikawa najiuliza kumbe siku zote naishi na mtu mwenye shida kama hii. Yaani ilikuwa ni ngumu mimi kuelewa kwamba hiki kitu mimi sina.
Alafu aseme sasa.
Alafu aseme, nilimchukia mno kwa kweli. Na mpaka sasa hivi bado nachukia wanaume sana. Yaani ukija hata hapa kwangu, ukija ukinikuta sipo basi niko msibani au nafanya biashara ya mchicha, lakini sio kuonekana tena na mtu anaitwa mwanaume. Nilipata hofu kubwa sana. Kwa sababu ugonjwa huwezi kumtambua mtu kwa macho, unakuwa ndani yake, na mpaka awe na moyo wa huruma kwamba huyu nitamuua. Kwa hiyo mimi nilikataa, wakafanya kazi kubwa sana katika kunikansel, kuniambia inawezekana. Kweli nilitoka mimi nikaenda Ocean Road, nikapima tena, nikaenda Ibrahim Haji India Street, nikapima tena, nikaenda Muhimbili, nikapima tena, nilipima mara 4.
Mara nne.
Ndio kidogo moyo wangu ukashuka, pamoja kuwa nilikuwa siwezi kulala mpaka ile Valium 2. Nikawa nasema hao wananidanganya. Lakini yule mama Miringa aliniambia yupo, anakaa Goba huko.
Alisema usiwe na wasiwasi, hata Nairobi tunakuruhusu nenda na mtoto wako endelea kunyonyesha. Kwa kweli nilinyonyesha mtoto wangu mpaka ana miaka 5, ana kilo 25 kama unavyomuona bigi. Ana miaka 20, ana kilo 25, ana miaka 5, anamaliza kliniki. Kadi zipo ndani kuanzia ya mimba mpaka kliniki. Kwa hiyo nikaishi tena miaka 27, nikapambana mimi nikaenda kuomba kazi, ni fundi rangi sehemu ofisi moja kubwa sana sitoweza kuitaja. Nikakutana na bosi wa pale. Bosi wa pale yeye alichoniambia, nikaenda, baba naomba kazi. Akaniambia kazi gani? Mimi nikamwambia naweza kupaka rangi, sijawahi kusoma, lakini hivyo ona unavyofanya, kasema mimi nitaweza hii. Kwa hiyo niliwahi kufanya kazi ya kupaka rangi, kuskimu ukuta naweza. Nilikuwa natembea Masaki na Ndala kufunga tiles kwenye grout. Unafunga hivi kwenye tiles pasiwe na upenyo ule kupitisha uchafu. Kwa hiyo nilikuwa nahangaika vibaya mno ili tu kusudi watoto wale. Kwa hiyo nilipambana sana. Lakini kama binadamu yoyote kuna sahau, watu wanakwenda wanazika, alafu unaapa, alafu baadaye ukishasahau marehemu ulichokiona amefukiwa, unarudi kufanya yale yale. Na mimi niliingia tena kwenye mahusiano, nikapata ndoa tena. Okay, baada ya kwenda kupima, tulivyorudi ile hali mimi sasa nikawa ninalia, siamini kama sina. Yule bwana akawa ananiambia, mke wangu utabaki kulea watoto. Mimi siponi, lakini wewe utabaki. Kwa hiyo nilimuuguza. Walikuja wale manesi wakaniambia, mama, tunakupa kondomu hizi ili mzee akikuhitaji. Kiukweli moyoni kwa sina, nilizipokea. Lakini sasa mimi huyu muuaji hapana. Kwa hiyo niliishi naye na nikihofu ya Mungu kwamba mimi ni mke halali, nilikubali kwamba kwa shida na raha. Sasa yuko kwenye shida. Pia nikawa najipa moyo kwamba kama walivyosema si jambo. Basi nikaendelea kupambana kumuuguza, aliugua kichwa tu. Nikamchukua siku amezidiwa, akampeleka Mwananyamala pale, kulikuwa na daktari rafiki yangu. Kufika sasa hii shida sana, nikapewa transfer nikaenda Muhimbili. Kufika kuna mtu alikuwa reception ana nywele nyingi, sijui yupo yule. Nilipokea pale akapelekwa wodi ya uchunguzi. Wodi ya uchunguzi kichwa kichwa kichwa, nikamwacha pale Jumatatu. Jumanne nikaenda nikakuta mzee mmoja huko kitanda cha pili anakaa anakohoa sana, shida ya moyo. Sasa da, huyu jamaa amesumbua sana usiku kucha, anapiga kelele kichwa. Hatukulala. Wakati huo ananiambia hivyo ndo namsafisha asubuhi na maji kwenye dumu ya moto, anakoroma tu. Yaani anakoroma hivyo. Wakati namsafisha akaniambia amesumbua sana, mwacheni apumzike. Nikaondoka. Kurudi nilianza kutapika damu, vidonda na kuharisha damu. Nikawa sina nguvu kwenye miguu. Nilikopesha vitenge kutoka Kigoma, nikaenda kwa mama mmoja yupo. Kaambia mama Hadija, nimekuja, nilikuwa naomba ile hela. Mimi nahisi karibu nitakuwa na matatizo. Akaniuliza matatizo gani? Mimi na matatizo tu. Naomba nilipe ile hela. Alichukua vitenge vinne, 100,000 ile. Mume wangu anaumwa yuko Muhimbili. Sasa da, umeongea neno zito, ila jioni nitakuja. Basi jioni yake ile Jumatano nikapika viazi vilaini ile ya kale, nikawapa watoto wa dada yake. Kwenda Muhimbili ya saa 6. Mimi saa 9 nikatoka niende Muhimbili. Kufika Muhimbili nimeacha mtoto mchanga nyumbani na dada wa kazi. Kufika Muhimbili nikakuta wodi haijafunguliwa, kulikuwa ni wodi ya uchunguzi na watu wengi wagonjwa sana. Na alitembea kiongozi wa nchi siku hiyo. Kwa mpaka saa 9 niko 10 kasoro niko nje. Wale vijana niliwapa chakula wanitazame usoni. Nikawafuata, vipi, mbona unitazama sana? Niambia hamna kitu. Nikamwambia niambieni, mbona siwaelewi? Yaani kama wananionea aibu. Baadaye ikafunguliwa wodi. Sasa wakati nafunguliwa mimi nimekaa nguvu kwenye miguu. Wifi yangu akaingia ndani. Kufika ndani akakuta tayari yule mwenzangu ameshamalizika. Sasa ujumbe akatoa yule wifi yangu, akatoka anapiga kelele analia sana. Kama kawaida mtu mkiwa mna mgonjwa mmoja akitoka analia, salamu zinakuwa zimeshatimia kwamba hapa tatizo limeshakuwa. Kwa hiyo kiukweli siku ile siwezi kuisahau, nilitambaa Muhimbili. Nguvu zimenisha miguu, mimi nilikuwa natambaa. Wakati natambaa anaingia yule mama nilikuwa namdai vitenge vinne na gari yake, akaja, vipi? Sasa nikamwambia amefariki. Akanichukua nikapelekwa upande wa mume wangu Mbagala huko. Sikurudi tena nyumbani kwangu Kinondoni, kaenda Mbagala. Fika Mbagala tukakaa. Kwa kweli wakina mama sisi wengi tukifiwa ndio tunaonekana wabaya, ndugu wakajitenga. Nilijikuta nikiinua uso kule chumbani naona majirani tu.
Majirani ndo wapo, ndugu wamejitenga chumba kingine. Kwa hiyo shughuli ikaenda kama ilivyopangwa, marehemu akazikwa, kijana wangu akapoteza fahamu akiwa na miaka 7, alikuwa darasa la pili, apata pressure ya kushuka baada ya kwenda makaburini kuzika, kuona anavyowekwa baba yake. Akarudi mzee mmoja, sasa kina mama msilie hapa, tutapoteza mtoto mwingine. Kwa kweli kwa siku ile ilikuwa ni saa 10, lakini nilikuwa naona baridi, dunia imeniinamia. Kwa hiyo baada ya hapo siku ile tumezika, nafikiri kwa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, siku ya tatu akaja mandugu, kila mtu nani atakaa na kizuka, kila mtu sasa, mimi siwezi kukaa naye mzigo, mimi siwezi bwana, mimi siwezi, kila mtu kwangu sina nafasi. Basi mmoja akajitolea wifi yangu akanichukua. Kufika pale hali iliyokuwa imejitokeza ni kwamba Husna, yani hapa leo hatuna kitu na wewe toa hela ya kula. Kwa hiyo niko ndani ya nguo nyeupe za Eda, lakini natoa hela ya kula. Haikupita hata muda wakawapigia wenye nyumba nilikopanga, tunaomba tumrudishe chumba, sisi hatuna jinsi ya kumsaidia tena. Wale wenye nyumba wapo, wako mikoani, wakapanda basi wakaja ndege tena, sio basi, alipanda ndege akaja akasema hapana, Husna tumeishi naye vizuri kwenye misiba, shughuli zote, hakuwa binti mbaya. Sasa kufiwa na mume sio sababu ya kumfanya sasa mumkatae, ili hali mmezaa naye watoto wawili. Sisi kama familia yetu tumejitolea hapa, atakaa mpaka atakakopata pa kwenda. Kwa kweli Mungu awabariki wale watu walinilipia umeme, nilikaa pale sikuwahi kulipa umeme, kodi sikuwahi kulipa. Nikapewa jukumu la kuwa nawapangisha watu, natuma hela mkoani kwao kama msimamizi wa pale. Sasa ikatokea changamoto, kuna ndugu yao naye hana kazi, ikawa vita vuta, kwa nini apewe huyu mamlaka, sisi tupo, ikawa vita. Changamoto nyingi sana nimepitia, zingine si vyema kuzisema kwa sababu si wengi wanaamini hivyo vitu, ikiwemo pamoja na mimi. Ilifikia pahala paka nikienda chooni kama mtu kanikata mtama nikavunja miguu, yani vitu ni vingi. Nikaamua nihame pale, nikaendelea sehemu nyingine. Ndo nikapata hali ya kupata mtu mwingine akanishawishi. Kama sisi wanawake akili zetu nyingi sana tunadanganyika. Na pia nikaingia moyo wa sahau, nikajiona na mimi ni binadamu na nafasi ya kuishi kama wengine. Akaja kwa staili nyingine tofauti na yule. Yeye ni mwingi wa misaada, vipasa ile akirudi na mchele na unga na kanga hivyo. Nikaona kweli wanaume sasa si ndo hawa. Nikaingia tena. Kafunga ndoa. Mshenga alikuwa mtu mkubwa tu hapa. Lakini kabla ya kufunga ndoa sitapenda kuelezea huyu mtu alikuwaje, lakini kuna kitu alikuwa hakunioa kama ni mzuri sana, kuna kitu alikiona kiko kwangu. Kwa hiyo tulikubaliana hivyo, tukaoana, tukawa tunafanya kazi wote. Alinikuta kwenye kazi za rangi, tukafungua kampuni wote, mimi nikawa msimamizi wa site. Tumefanya kazi nyingi za site. Mtaji tulikuwa hatuna, tunafanya renovation tu. Lakini kwa kuwa sijui alinichukulia vipi, hela ikipatikana sipewi, anaenda kufanya ya kwake. Ile ikawa inanisumbua sana, kwa nini nafanya kazi nashinda site sipati chochote. Ikaenda tukafunga ndoa. Tulipofunga ndoa tukapata mtoto ambaye ndio huyu hapa amemaliza darasa la 7. Lakini baada ya kufika mtoto kuzaliwa, mimba kupatikana, yule bwana alikimbia, kumbe ana tabia za kuogopa mimba. Kanitelekeza. Nimeuza sana chakula posta. Nikajifungua mtoto ambaye ndio huyu hapo. Akaniacha akiwa mtoto ana miaka 2. Kwa hiyo nilikuwa nauza posta, chuo cha AFM chakula usiku. Ni mtoto wa kwanza Tanzania kwenda posta usiku. Mtoto ana siku 40 nabeba wali na kwenda posta nauza mpaka saa 4, saa 5 narudi nyumbani, napata pampers, maziwa. Nilifanya hivyo, baadaye nilipata kazi kupitia hizo shughuli zangu za kupika. Nikaajiriwa Mwanza fanya kazi, lakini nimefanya kazi katika wakati mgumu sana. Ofisi niliyoajiriwa ni ya kijana mdogo tu, nimemzidi wa 82, ni mkali sana. Mimi nikiwa kama manager wa jiko, tukakaa mezani, nikamshauri tufungue, tuanze kupika paka kwenye sherehe mbalimbali. Nilipika chakula cha harusi ya mtoto wa Kingi, Msukuma, mbunge, chakula cha watu 600. Kwa hiyo tukafanya kazi vizuri, lakini alikuwa mkali, ikatokea changamoto baadaye. Hoteli ile ni ya kisasa, wanakuja wazungu wa China. Mimi ni Muislamu, lakini pakaletwa menu, ikatengenezwa menu ya pork.
Kwa hiyo ikawa nikisimamia kazi kama keshia, kama meneja wa jiko, usiku lazima nifanye hesabu kuona tumetumia karoti kilo ngapi, samaki wametumika wangapi, kuku wangapi, nguruwe wangapi. Kwa hiyo ikawa naingia kwenye friji na hesabu nguruwe kwa 1, 2, naandika wamebaki nguruwe 7, kuku 6, samaki 12, napima matango yamebaki nusu kilo, karoti, nyanya, naandika. Asubuhi napeleka store, nachukua vitu vingine, nachanganya na vile, najua nimechukua kiasi gani ili nitakavyozalisha nijue kiasi gani nimefanya. Kwa hiyo nimefanya kazi pale kwa muda wa mwaka, baadaye nilichopata chochote nikaona inatosha kwa imani yangu ya dini kushare kwenye nguruwe. Situmii, nikawa sasa sili kitu, naishi kwa soda. Naumwa sana vidonda, nakula soda kwa sababu osheo la vyombo la stafu na ndio hilo la wateja. Kwa hiyo nguruwe harufu, open kitchen nakaa nasikiliza harufu ya nguruwe. Na mimi sio mtumiaji sababu nina watoto wananitegemea. Wakati huo ndo nimenunua hili eneo, nimeweza kujenga hiki kibanda hapa. Ndani hakuna floor kama unavyoona, madirisha sijaweka nondo, nimeweka wavu tu. Kwa hiyo nikaendelea kufanya kazi, lakini changamoto zikawa nyingi. Sasa nikaona hii sasa pamoja kuwa nina shida, lakini nguruwe sio mahala pake, nitakuwa nimemkosea Mungu. Nikaaga pale mashindano, nikarudi Dar es Salaam nikiwa na mtaji. Ule mtaji nilipofika sina choo, nikawa naenda kujisaidia hapo kwa jirani. Nikifika mpaka uwasalimie kwanza, umekamatwa na haja, lakini unaanza za asubuhi, mmeshindaje jamani hapa? Ah, salama. Unakaa kama dakika 5 upoteze malengo, afu sasa sijui kuna maji msalani, unasema yapo, unaenda. Kwa hiyo ikawa naishi hivyo. Baadaye ile hela ndo niliweza kufanya hii plaster, kuweka wavu, mlango ulikuwa wa bati, ndo nipo hapa naendelea na kupambana na changamoto. Kila kazi itakayotokea mimi nafanya, sichagui kazi. Nauza mashuka mitumba, mitaji yenyewe midogo, unakuta nikifanya leo wakishanikopa. Watu wengi Tanzania tunakopa, alafu kulipa tatizo. Kwa alafu mtaji wangu hauendelee kwa sababu mtaji huo ni mtaji mama. Watoto wale hapo hapo wasome, wenye tuition, wenye kuugua, wenye kunini hivyo. Nikaingia kwenye mikopo, nikakopa, nikaweka maji, nikakopa, nikaweka umeme kwa sababu wadudu, majani, nyoka. Nyoka, nikaweka umeme, basi angalau watoto huyu hasa umeme ulinifanya niuweke kwa mkopo kwa sababu mtoto aliingia darasa la 7 na mnamshukuru Mungu amepata majibu, amefaulu, amepata wastani wa B. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Lengo kusema haya ni kwamba yalikuwa yananiumiza, na ninasema wadada wawe makini na wakina baba, kwa sababu huwezi kumjua mtu. Mtu anaweza kuwa mnene hata kama Mr. Mkoi hapa, lakini ikawa ni shida kidogo. Kwa hiyo mimi nimejifunza hilo, naendelea kupambana. Namshukuru Mungu, haya matukio yamenikuta. Nafikiri umeona mtangazaji, nikiwa na miaka 27. Sasa hivi nina miaka 50 kamili. 50 na miezi miwili nafikiri, mwezi wa 8 tarehe 8 leo naendelea vizuri. Ujumbe ni kwamba nataka kuwaambia watu kwamba mimi siamini kama kwa uwezo wangu naweza kuwa nilivuka kile kipindi kigumu cha hatari. Ni kwamba nilikuwa baada ya kufunga ndoa niliwekewa misingi. So mimi nimelelewa katika misingi ya kidini. Na babangu ameniachia vitabu vingi kama unavyoona ndugu mtangazaji, vya dini vyenye makatazo. Na mikataba umeona hapa ameniandika kabisa: pombe haramu, uzinifu, mavazi yasiyokuwa murua, kuheshimu mkubwa na mdogo, kuwa mkweli. Kwa ukweli wangu na kumwogopa, nikiwa na hofu ya Mungu na kuheshimu ndoa yangu. Huku nafikiri ndiko kuliko nipelekea mimi kunusurika katika ile hatari. Kwa sababu nimepata huo mkasa na miaka 27 sasa na 50. Hata kama ningekuwa na maisha mazuri naishi gorofani lazima ningetikisika, lakini miaka 23 bado kama unavyoona nina maisha magumu sawa, kula kwa rakaa, lakini sijayumba kwa sababu najiamini niko sawa, afya yangu nzuri. Changamoto ninazopitia ni kwamba kazi ninazozifanya ni za moto. Nachukuliwa kupika, bado sina network ya watu kwamba wanaweza kunitafutia kazi za maharusi. Napata kazi za mtaani ambazo mtu anakuita njoo Husna, tuna mchele kilo 60 hapa na nyama ya kichwa na maharage tunataka upike, tutakupa 60,000. Tayari nina marejesho au na uhitaji. Lazima nifanye ile kazi. Kala yangu sio hii unayoona usoni, nina rangi nzuri zaidi, lakini inakufa kwa sababu ya ule mvuke, inapotokea hii ngozi iliyokufa kwa juu. Kwa hiyo changamoto, hata mafuta ya kupaka wakati napika sina. Napika hivi kwa sababu tu nipate ile hela 60,000 tu inanitoa uso unaharibika. Kwa hiyo nafanya kazi kwa bidii. Kipatikana kazi iwe ya msiba, ya harusi, birthday, una wageni, unaniita mimi napika.
Na uwezo wa kupika andazi likakaa hata wiki 2 bado liko soft. Ukiliweka microwave ukitoa kama umepika sasa hivi. Kwa hiyo huwa napata hizo kazi. Naitwa njoo nipikie mandazi, njoo nipikie hiki, kwa nakwenda nafanya. Pia namshukuru Mungu kwa kuniweka mpaka leo, sikuamini. Kwa kila nikisali usiku namwambia saa 8 za usiku Mungu, Mwenyezi Mungu nipe umri niweze kuwalea wanangu wafike umri fulani. Namshukuru Mungu ameniweka mpaka leo, si jambo, na naendelea kuwa mtiifu kwa Mungu. Naishi karibu na msikiti. Nilikuwa kawaida yangu kila siku nanunua dumu la lita 5 Ijumaa asubuhi naamka naenda kufagia msikiti na deki, kwa sababu sina zawadi ya kumpa Mungu. Mungu ameweza kunipa pumzi na kunivusha mapito mazito. Kwa mimi peke yangu nisingeweza. Huyu ni Mungu ndo alisimama juu yangu. Kwa hiyo nafagia msikiti, najitolea na deki kwa wanaume na deki kwa wanawake, alafu baadaye nafanya ibada naendelea na shughuli zingine. Kwa hiyo napenda kuwaambia ndugu wasikilizaji kwamba hakuna kitu zaidi ya Mungu. Mungu ukimtegemea anaweza kukuponya kwenye tundu la sindano. Okay, mimi nasema tu kwa wale wanandoa, hata kama unahisi mume wako anakwenda kinyume na wewe, lakini wewe simama tu katika nguzo moja kwamba wewe mwaminifu na ufanye ibada kumwambia Mungu akulinde katika haya, kwa sababu Mungu anaweza. Mimi nilisimama katika ibada nikamwachia yote ya kwake, lakini mwisho wa siku Mungu huwa anaangalia, ana kipimo, aliona aninusuru mimi kwa sababu mimi bado nina kibali cha kuwalea watoto. Na kweli mpaka nipo leo nimewasogeza watoto na nitaendelea kuwepo japokuwa nina shida ya pumu. Lakini pumu ni ugonjwa ambao hata ukienda kwa daktari ukimueleza mtu naumwa pumu ni kitu ambacho hakiko kwenye maambukizi. Hilo ndo ninaloliogopa sana. Tuwe waaminifu katika ndoa, tujipende afya zetu, tusifanye mashindano. Huwezi kuwa mzinifu, una wanaume watatu kwa kuwapanga kwa tamaa, alafu Mwenyezi Mungu akunusuru. Hiyo sio kweli. Mungu amnusuru mtu muovu, anamnusuru mtu mwenye kumuomba akiwa na nia thabiti kwamba anajiheshimu na ni mwaminifu, basi na Mungu atakutilia uaminifu. Lakini ukiwa mzinifu, kwa kweli Mungu tutamlaumu kila siku Mungu. Mimi nawaasa wakina mama wao watulivu, waheshimu ndoa zao, wao wa kweli, wasiwe wazinifu, sababu ugonjwa huu upo. Ukiusikia hivi tu kwa karibu utasema upo, lakini mimi nimeshashuhudia dada yangu pia nimemzika kwa ugonjwa. Tu kutokana na hiki nilichokisema, ndugu wasikilizaji, naomba mfahamu kabisa kwamba kutokana na nilivyomuuguza mume wangu, nimemuuguza dada yangu kwa HIV, alibaki mtu wa urefu wa futi 6, alikwenda akabaki mifupa mitupu kama skeleton. Nimemzika Muheza. Kwa hiyo mimi nafahamu ukimwi upo, ndugu zangu. Tujitunze. Mabango yanasema, serikali ya Wizara ya Afya inasema kila siku tuangalie afya zetu. Ukiwa mzinifu huwezi kunusurika. Na hakika ukishakuwa umeyumba wewe kimaradhi unakuja kuwatesa na watoto. Ndio tunatengeneza watoto mayatima wengi, lakini kama tungekuwa tunajiheshimu na kumwogopa Mungu na kuikwepa zinaa, tusingeathirika na ugonjwa huu. Mimi na hakika upo, naomba muamini hivyo upo, ila mimi Mwenyezi Mungu namshukuru ameninusuru. Basi haya niliyosema, kama kweli wewe ni msikilizaji, usikilize uone mimi nilipita wapi na wewe ujifunze. Si kwa ujanja wangu, ni kwa uwezo wa Mungu tu. Huwezi kusema mimi nimevuka, nimeruka, siwezi kupata ukimwi. Hapana, bila Mungu kumtegemea yeye na kumkabidhi maisha yako, huu ugonjwa upo na unatesa. Kweli ndugu Mtanzania mwenzangu, hata nilipokuwa nampigia Mr. Mkoi namba yake nilisikia radio EFM, kama una kitu una story unataka kushare na Watanzania umuone Bwana Mkoi, nilichukua namba EFM kwa kina Sami nikampigia muda. Sasa nashukuru Mungu leo tumekutana, kumbe ni mtu ambaye ni jirani yangu, tunafahamiana zaidi ya miaka 10, ananifahamu tangu nikiwa kijana mpaka sasa miaka 50, ni mtu mzima, ananifahamu mimi ni mpishi mzuri, ila nina changamoto kwa sababu huwezi kukaa kila siku kaomba watu waoane, watu wafe, itakuwa wewe wa ajabu. Kuna wakati mwingine watu wanakaa miezi 6 hakuna aliyefariki, hakuna aliyeoa. Kwa hiyo unakuta mimi nawapitia wakati mgumu sana. Na wakati mwingine naamua kwenda kukopa, kulazimisha kupika. Biashara yenyewe huku tunapokaa ni pembezoni mwa mji, sahani shilingi 1500, mwingine anakuja mama na 1000 wali. Na mimi sijui kupika chakula cha 1000, najua vyakula vikubwa, kwa hiyo unakuwa unapata shida, mtaji mara umekufa, umeinuka. Changamoto kubwa ni mtaji ili niweze kusimama. Na sasa nina mtoto ambaye amemaliza darasa la 7, amepata ufaulu wa B. Sielewi anachaguliwa shule gani na sijui nitamfanya nini, lakini nipo kwenye maombi ya Mungu. Basi ndugu wa Tanzania wenzangu, atakayesikia kwa wale ambao Mungu atajalia wakasikia historia yangu, mimi nimefurahi Mr. Mkoi kunikubalia kuja kushare na Watanzania wenzangu. Mimi ni mama kama mlivyosikia, sasa hivi na miaka 50. Ninaishi hapa nina familia, shughuli zangu nizo za kupika, lakini dhumuni langu kabisa ilikuwa ningejaliwa kupata mtaji Nikapata eneo la kupika kila siku ambayo nikaweza kupata riziki kwa ajili ya familia. Tatizo kubwa ni mtaji ndio sina sasa, kwa sababu majukumu yanayonielemea ni mingi. Nikipata mtaji leo, nikijaribu hiki, mara mtoto kaumwa, mara hivi, unakuta changamoto kama hizo napitia, na sina ndugu kwa sasa, sina support. Juu mwaka jana nilikuwa na changamoto kubwa sana, mamangu mzazi alikuwa na kansa ya koo, amefariki, tumemzika mwaka huu mwezi wa 3. Kwa hiyo nipo, nimepoteza wazazi wote, baba na mama, nipo naendelea kupambana. Kwa hiyo atakayeguswa, siwezi kupanga kima, kwa atakayeguswa kama ana moyo, awe baba awe mama, akiona changamoto yangu nitafurahi au nitashukuru kama nitapata msaada kutoka kwa Watanzania wenzangu. Na kwa kuwa kaka Mkoi ni mtu mwaminifu, kiukweli anapatia changamoto kubwa kuingia paka ndani huku maporini kutafuta watu wahanga kama sisi, na anatusikiliza na anatusaidia mpaka nyinyi mnatusikia. Namba yangu anayo yeye, ni mtu mwaminifu. Kama mtu akitaka kunisaidia basi anaweza kumuona Mzee Mkoi, yeye ana namba yangu. Mkoi ni mtu mwaminifu, hana shida. Asanteni ndugu wa Tanzania wenzangu, nawatakia maisha mazuri.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.